Yaani amesahau yale maisha yote ambayo mimi naye tumeyapitia. Nilifikiria baada ya kuchuma juani siku zote hizo, leo hii tungekuwa tunakaa kivulini na kula na kuenjoy maisha, lakini imekuwa tofauti. Naumia kweli rafiki yangu, naumia sana, moyo wangu unaniuma mpaka inafikia stage natamani hata kumwombea mabaya.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku mimi.
Mume wangu Aisha mbona hayupo?
Hayupo.
Hayupo mume wangu.
Na Shadia naye?
Shadia naye hayupo.
Mwenzake naye yuko wapi?
Itakuwa basi yote hawapo. Maana naita hamna anayeitika. Kwani kuna nini mume wangu? Mbona unawaulizia sana?
Mke wangu.
Be mume wangu.
Unajua hati ya kiwanja ndani haipo, imechukuliwa.
Mume wangu.
Ndio, haipo.
Wasikia ni upande. Vurugu hapana. Tunaelewa. Kwa Masatu. Masatu. Masatu.
Oya, inakuaje?
Oya, tulia hapo Masatu. Kwa leo nimekuja kiroho safi. Sitaki ugomvi na wewe. Ingia ndani nitolee dada yangu.
Dada yako humu ndani hayupo.
Sitaki ugomvi na wewe. Ingia ndani unitolee dada yangu humu.
Sasa mwanangu niseme nini? Nimeshakwambia kwamba humu ndani dada yako hayupo.
Oya. Oya, naingia humu ndani kumtafuta. Nikimkuta tunamalizana mimi na wewe hapa hapa.
Oya. Vipi mwanangu, mbona mimi sielewi? Umemletaje tena huyu mshamba hapa?
Sio mimi mwanangu, si unajua leo. Nakuja mkutu.
Shida hizi. Hizi shida hizi.
Una bahati sana sijamkuta humu ndani. Mode hayupo na hajulikani alipo. Ninaamini wewe ndo unajua sehemu alipo. Nakupa masaa machache Mode arudi nyumbani. Vinginevyo kichwa chako kitakuwa halali kwangu. Oya, ongea na ndugu yako nisije nikampasua.
Hivi bado hujaachana naye tu?
Mimi mwanangu hata sielewi. Mimi yule Manta nimeshatemana naye kabisa. Wewe mwenyewe unanielewa mimi nikisemaga kitu na kiacha na kiacha. Lakini nashangaa mwanangu hizi drama mimi sielewi ujue.
Hiyo kesi unajua mwanangu eh. Haja napanga hapa. Basi poa mwanangu, mimi nipo kati huko.
Baridi basi karibu.
Hapo.
Afadhali baba nakakuona mwanangu. Afadhali nakakuona Masatu baba. Baba nakamtafuta Mode baba. Baba Mode yuko kwako baba.
Kwanza bi mkubwa, shikamoo.
Nami ukanisamee tu akili iko ikachanganyika na baba, marahaba baba. Baba nakamtafuta Mode baba. Hamna kumuona baba. Nakamtafuta huko na huko hakuna, nakajua yuko kwako.
Sikiliza nikwambia bi mkubwa. Huyo Mode unayemuulizia mimi nyumbani kwangu hayupo.
Jamani. Mode akaenda wapi baba? Nakajua Mode yuko kwako baba.
Iko hivi. Hata kaka yake mwenyewe ameshakuja nyumbani kwangu akaniletea noma sana. Yeye anaamini kwamba Mode mimi niko naye, lakini hizo pigo mimi Mode yeye mwenyewe anaelewa, nishamwambia tuachane, kila mmoja ajue hamsini zake. Kwa hiyo bi mkubwa, wewe kama unahangaika kumtafuta mwanao, wewe mtafute. Mimi sasa hivi na Mode mbali mbali, tulishaachana. Kwa hiyo hata paka sasa hivi mimi sielewi yuko wapi. Hivyo tu.
Baba. Baba. Mode wangu sasa yuko wapi Mode jamani Mode? Ii, jamani wabehi Mode. Ii. Mode akaenda wapi sasa jamani Mode? Ah, jamani. Alfonsi.
Naam mama.
Unajua mimi niko naumia kiasi gani, lakini mpaka sasa hakuna kujua mwanangu alipo, kama yuko kwa anaishi kule kwenye dunia nyingine ya kaburini, au yuko akaishi hapa duniani, mimi hakuna kujua. Yote hiyo ni sababu wewe Alfonsi, yote sababu ni wewe. Mwanangu asingeondoka hivyo. Ukasema unaenda kumtafuta, hakuna kumleta. Ukasema sijui yuko wapi. Mode wangu jamani, Mode. Mode wangu mimi. Mode wangu. Bora ukamwacha tu akaolewa na mwanaume ambaye yuko akamtoa mwenyewe.
Kiukweli ndugu yangu naumia sana. Yaani inafikia hatua mpaka nakufuru Mungu, kwa nini katubadilishia maisha yetu? Inafikia hatua mpaka najilaumu kwa nini niliamua kuchukua maamuzi yale niliyoyachukua. Awali nilidhani maamuzi ambayo nimeyachukua ingekuja kunisaidia na kunifanya maisha yangu yawe na furaha na mume wangu. Lakini imekuwa kama nimetia sumu kwenye chakula. Nimekuwa sasa hivi ni mtu wa kulia kila kukicha. Sikufichi rafiki yangu, mume wangu amebadilika, amekuwa ni mwanaume wa ajabu sijapata kuona. Hivi kweli mume wangu wa kuamua kutoka na mwanamke mwingine kweli? Yaani amesahau yale maisha yote ambayo mimi naye tumeyapitia. Nilifikiria baada ya kuchuma juani siku zote hizo, leo hii tungekuwa tunakaa kivulini na kula na kuenjoy maisha, lakini imekuwa tofauti. Naumia kweli rafiki yangu, naumia sana, moyo wangu unaniuma mpaka inafikia stage natamani hata kumwombea mabaya, ila kwa vile tu nampenda nashindwa, najikaza. Alafu bora angenifanyia hayo mimi tu, tuseme kwamba mimi ni mwanamke amepumbazwa na mwanamke wa nje ndio maana akabadilika, sawa.
Lakini inafikia hatua anashindwa kuwathamini hata watoto wake. Nadhani wewe unajua rafiki yangu, watoto wetu wameishi maisha magumu sana. Haswa yule Nuru ambaye nilikuwa nikikaa naye tunahangaika kwa shida na raha. Mwanangu anakaa siku nzima haingizi kitu tumboni. Leo hii tumepata maisha ya mazuri, basi ilitakiwa mume wangu at least ajitambue. Lakini sasa hebu ona nini kinatokea. Niambie rafiki yangu, nifanye nini mimi? Nimechoka, naumia.
Manuru, wanaume ndivyo walivyo, huwa wanasahau nyuma, wanakumbuka mbele, wanasahau shida zote mlizopitia. Na kwa hilo mimi nakuomba tu usife moyo, endelea kumvumilia na usichoke kuongea naye, kwa sababu sisi wanawake tumeomba kuja kuwafanyaje, kuwaliwaza wao. Wanaume sawa sana watoto wadogo tu, unamkataza pale aenda kukaa huko. Sasa hivyo wewe mwanamke ndio wakufanyaje, kwa kumtuliza mwanaume wako, hata kama atakuwa na wanawake wangapi, lakini wewe bidi kaa naye chini, uongee naye na imani atakusikiliza.
Mama, najua maumivu unayoyapitia kwa sasa, lakini ningekuomba utulie mamangu. Mimi sitamani kuona chozi linadondoka katika macho yako. Unajua ni jinsi gani nampenda Mode. Mode ni mwanao, lakini kumbuka pia ni dada yangu pia. Mimi napambana tu nitafute namna ya kumpata Mode. Najitahidi sana kumtafuta Mode ili mradi tu arudi nyumbani, aolewe na mwanaume ambaye anampenda yeye. Nimeamua kubadilika mamangu. Samahani sana mamangu. Labda nikuahidi tu, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi tu nimpate Mode. Shinde salama.
Hakuna kitoshindikana. Kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi hapa unaniona, mfano unaniona mimi hapa kwenye hii nyumba, shemeji yako unamuona mara kwa mara. Akiondoka, akisafiri yani, kurudi ni shida. Pesa anayotuma vihela vya kula tu. Nyumba hii kuisha aishi. Na sio kama pesa hapati, anapata vizuri tu tena nyingi, lakini inaishia kwenye starehe. Mimi mume wangu nimeambiwa kwamba huko aliko ana mwanamke, kila kituo Kahama ana mwanamke, Kigoma ana mwanamke, so, yaani kila anapokwenda kituo ana mwanamke. Na sio kama wanawake hao hawazalishi, itakuwa anawazalisha nao na watoto. Nyumba kuisha aishi. Na sio kama maisha yeye hana, maisha naye ni pesa anapata, lakini pesa ananipa mimi avikizi mahitaji ya kujenga hata hii nyumba. Afadhali bwana angeniambia bwana, mimi sitarudi huko, pesa hapa, jua na maisha yako. Mimi ningejua maisha yangu niyapeleke vipi au niendeshe vipi, lakini hayo yote hakuna. Wanaume ndivyo walivyo, Mama Nuru. Tena tafadhali wewe mwenzangu, mume wako unamuona hapa hapa. Na mume wangu dereva wa lori. Unavyojua madereva wa lori walivyo, jinsi tabia zao mbovu. Yaani mpaka mimi nimelia, nimehangaika mpaka sasa nibaki kumwachia Mungu tu. Akirudi wa kwangu, asiporudi basi wa wenzangu. Nitapokuwa naye mwenyewe nitajua ni mume wangu, lakini kama akiondoka nahesabia wa wenzangu. Kwa hivyo wanaume tuishi nao tu kwa akili. Umenielewa shoga yangu? Wale baba moja mama mmoja, hawajatofautiana kitu chochote. Hivyo tu tuishi nao kwa akili. Umenielewa Manuru? Na hata wewe wako kwa mvumilie madhaifu yake, ila tu jitahidi asiondoke mbali na wewe, ndio utamkosa kabisa. Mwanaume kila anayemuona, yani isipite kitu, yani kidera anakitaka yani chochote yeye akimpiti katika macho yake, katika mboni ya macho yake asikione kitu. Yani aloambiwa mwanamke jinsia ya kike tu, yeye ni wake. Kasoro labda kitoto kidogo, lakini alikuwa mtu mzima mwenzake lazima apite nayo, ndio maisha yao yalivyo. Hata kitoto kidogo kimuhimu anapita nacho. Mwisho wa siku atakamatwa, mwisho wake anaishia jela. Na sio kama mtu hana familia nyumbani, ana familia yake wewe, lakini anafanya mambo ya kipumbavu. Afikiri mbele, yani afikiria nyuma kile anachokifanya yeye pale anakaa kiko sahihi. Lakini mimi nikusii tu na nikuombe, fanya kuwa na moyo ujasiri kama nilivyokuwa nao mimi. Ila tu nikwambie, biashara usije ukaacha. Biashara ndo kila kitu Manuru. Pambana kwenye biashara zako.
Ekeza kwenye biashara zako. Huku unafanya mambo yako kudina mumeo, huku unadili na biashara zako. Hicho ndio kitu cha msingi kitakuja kukusaidia mbeleni. Umenielewa? Usio unakaa unalia, si unafanyaje biashara zote una hapana. Mwisho wake utakuja kuangukia pua, utakosa mwana na maji ya moto.
Nauma, lakini unaongea tu, lakini maisha tulioishi na mume wangu yananiumiza. Hakutakiwa kubadilika kiasi hiki. Naumia.
Ni sawa unaumia, lakini jikaze. Utafanyaje sasa?
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.